الله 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 الله، علي اتوضى وقام صلى الفجر ولف في مصر وحواليها.
يا ربي ومن قلبي كده من إلها. الله الله على الأزهر، الله أكبر كمان وأكتر.
الله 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 الله، أم الدنيا لو قلت اوصفها أنا مش هنصفها واكفيها.
لو قلت اوصفها أنا مش هنصفها واكفيها.
الله الله
يا رايحين على مصر مين يبعت سلامي في كلمتين؟ يا أهل الله مشتاق لناسها الطيبين، ودي ياما فيها مخلصين يا ما شاء الله. وفي أزهر العلماء تقدر تقول ما تشاء، ده أنا والله بدعي لهم رب السما وقولوا آمين إن شاء الله إن شاء الله.
الله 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 الله، علي.
يا ربي ومن قلبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa hususan ala afdalihim wa khatiman nabiyyin Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Sadaqallahu alazim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namshukuru Allah ambaye katujalia kwa rehma na amani kupata nguvu na afya ya kuweza kukutana tena kwa mara ya tatu katika darasa letu ambalo anwani yake kubwa ni ilmu akhiru zaman. Ilmu akhiru zaman ni somo mahsusi kabisa linalohusu zama za mwisho. Dini yetu ya Kiislamu ina vipindi vikubwa vitatu. Kipindi cha kwanza ni kipindi ambacho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliishi Maka. Ni kipindi cha miaka takriban 13. Kipindi ambacho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuko Maka, hakuna aya inayoanza ya ayyuhalladhina amanu iliyoshuka wakati ule. Aya zote zilizoshuka pale, ambazo kati ya sura 114 katika Qur'ani ni sura 92, zote zilishuka Maka kwa sababu ya kujenga tauhidi. Hicho kikawa kipindi cha kwanza. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akahama kutoka Maka akahamia Madina. Madina aya zote zilizoshuka nyingi zilikuwa ni za sheria, fiki. Kipindi cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina akafanikiwa na kusimamisha dola ya Kiislamu. Uislamu ukakamilika. Alipomaliza kuondoka, aliamini kabisa amefanya kazi yote ile ambayo aliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye kutufikishia sisi Qur'an. Lakini aliacha ametuhusia kwamba baada ya hii dola ya Kiislamu kuna kipindi cha tatu ambacho kitatokea katika dunia hii, ambacho kipindi hicho kinaitwa akhiru zaman. Kipindi cha akhiru zaman, hii dola ambayo Maswahaba na mimi tumetumia nguvu kuitafuta mpaka maisha ya watu yamepotea na mali zao itapotea, haitokuwepo. Watu watarudi katika mfumo wa kijahilia wa kutawaliwa kinyume na Qur'ani na Sunna. Hicho kipindi kinaitwa akhiru zamani, ama zama za mwisho. Ndani ya hicho kipindi kuna mambo makubwa alisema yatatokea, ambayo ni dalili kubwa pamoja na dalili ndogo za kiyama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba bu'ithtu ana wa sa'atu kahataini, nimetumwa mimi na kiyama sawa na vidole viwili, akimaanisha kwamba yeye ndiyo nabii wa mwisho katika ule mfululizo wa manabii ambao Allah amewakadiria waje katika dunia hii. Kwa hivyo baada yake ni kiyama, na hicho kiyama kuondoka kwake mpaka kiyama, urefu wake akaufananisha sawasawa na urefu wa vidole viwili, akionyesha namna hii. Ni zaidi ya miaka 1400 imepita sasa. Huu muda vipi haujaisha? Sasa elimu akhiru zamani ndiyo itakayokupa jibu ya kwamba huu muda umebaki kiasi gani. Lakini kabla hatujaendelea, ni vizuri tupate ushahidi kutoka katika sunna ambazo zinatuthibitishia kwamba hivi sasa dunia iko kipindi cha mwisho, iko katika nyakati za mwisho, iko katika akhiru zamani. Ipo hadithi ambayo inapatikana katika Sahih Bukhari, Kitabul Iman, ni hadithi ya 50. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadarasisha, ghafla akaingia mtu ambaye hawamfahamu, akasogea akakaa karibu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hili tukio linatokea ni nyakati za mwisho kabisa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakaribia kuondoka katika dunia. Alipofika akamuuliza maswali, akamwambia, naomba unifahamishe kuhusu Uislamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha zile nguzo za Uislamu tano. Yule mgeni akasema, umesema kweli. Sasa maswahaba wakaanza kushangaa, vipi leo tunapata mgeni anauliza maswali alafu akijibiwa anasema umejibu sahihi? Huyu mgeni wa aina gani? Hawakuweza kuelewa. Swali la pili, yule mgeni akauliza, naomba unifahamishe kuhusu imani. Yule Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha kuhusu imani, akamtajia zile nguzo sita za imani ambazo naamini wengi tunazifahamu. Baada ya hapo mgeni akasema umesema kweli. Baadaye akamwambia, naomba unifahamishe kuhusu ihsani. Ihsani ni nini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha ya kwamba al-ihsan ka an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba anakuona, lakini ikiwa fa in lam takun tarahu, ikiwa kama vile unamuona, lakini kama humuoni basi yeye anafanyaje? Anakuona. Hiyo ndio nini? Ihsani. Baada ya hapo kumaliza maswali hayo matatu, yule mgeni akamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naomba unifahamishe juu ya kiyama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwamba mimi kiyama, habari zinazohusu kiyama sina ufahamu zaidi kuliko anayeuliza haya maswali.
Huyu anayeuliza maswali kuhusu kiyama anafahamu zaidi kuliko mimi ninayejibu maswali. Isipokuwa leo mimi nitaeleza ishara ambazo zitatokea kiyama kitakapokuwa kinakaribia kutokea. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamueleza kwamba ishara ya kwanza, idha waladatil amatu rabbataha wa idha tatawala ruwatul ibli albuhmi fil bunyan, ya kwamba itakapotokea kwamba wajakazi wanazaa na mabwana zao, basi jue kwamba kiyama kimekaribia. Hii kidogo maulama wamesema kwamba inamaanisha kwamba kipindi itakachotokea wazazi wanazaa watoto, lakini nafika kipindi watoto wanakuwa na amri katika familia kupita mpaka wazee wao. Yaani mtoto yeye anakuwa sauti nyumbani mpaka hata baba hana sauti. Hicho kipindi kikifika, kiama wakati wowote kitafika. Lakini jambo la pili akamwambia kwamba mtakapoona wachungaji wa ngamia, watu ambao walikuwa wakiishi porini ambao ni wafugaji, wamehamia mijini, wanashindana kupandisha majengo marefu kwenda juu. Hapo usisubiri chochote, bali subiri kiyama. Hii hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, kipengele hiki cha mwisho ndicho ni rahisi kila mmoja kukibaini kwa macho yake. Sasa hizi ukitizama katika miji, kila mahala majengo yanakwenda juu. Hapa Dar es Salaam ndio usiseme, mikoani huko ndiko usiseme. Kila mtu sasa hizi anawekeza kujenga majengo kwenda juu. Hii ni dalili moja nzito sana kuhusiana na kiyama. Lakini pia ndugu zanguni, tufahamu kwamba miji mbalimbali saizi inashindana kuweka historia katika vitabu vya historia, kuwa na majengo marefu kwenda juu. Jengo ambalo ni refu sasa hizi duniani liko Dubai. Hilo jengo lina mita 830 kwenda juu, sawa na urefu wa viwanja vya mpira 8 kwenda juu. Sasa hizi hapa Dar es Salaam sidhani kama kuna jengo lina viwanja urefu wake ni viwanja vitatu vya mpira kwenda juu, sidhani kama linafika. Ina maana majengo yote ya Dar es Salaam yamejitahidi sana, mita 400 labda, lakini hili lina mita 830 kwenda juu, Dubai. Lakini ukitizama mwaka 1950 Dubai, majengo yote yalikuwa chini. Hii ni dalili kwamba hivi sasa ulimwengu tuko ndani ya akhiru zamani. Sasa kwa kuwa tuko ndani ya akhiru zamani, inabidi tuwe na elimu maalum ambayo itatuongoza sisi Waislamu tuweze kuelewa ni vipi tunaweza tukaenda tukafika tukaweza kufanikiwa maisha ya akhera. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwakuta maswahaba, hadithi iko katika Sahih Muslim, Kitabul Fitan wa Ashra'atu Saa. Maswahaba wamekusanyika wakiwa na sahaba mmoja anaitwa Hudhaifa radhiallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawauliza, naona mna shura hapa, mnajadiliana juu ya jambo gani? Hudhaifa kwa niaba ya maswahaba wakamjibu Rasulullah kwamba tupo tunajadiliana juu ya kiyama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kiyama hakiwezi kusimama, yatajiri mambo makubwa 10. Haya mambo haya kubwa 10 ndiyo mambo ambayo baada ya haya kukamilika kiyama wakati wote kitasimama. Kwa hivyo hizi ni ishara ambazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawafahamisha wale masahaba juu ya mambo mazito kubwa 10 yatakayotokea katika dunia hii nyakati za mwisho. Akaanza kuyataja, lakini tufahamu kwamba jinsi alivyoyataja sivyo atakavyotokea. Inawezekana aliyolitaja la kwanza likawa la mwisho na la mwisho likawa la kwanza. Jambo la kwanza akasema ad-dukhan, kuna moshi utaibuka. Jambo la pili, Masihi Dajjal, Dajjali atajitokeza. Na jambo la tatu, dabatul ardhi, kuna mnyama ataibuka katika ardhi. Sasa huyu ni mnyama gani? Na hiyo ardhi ni ardhi ya nchi gani? Yote haya tunatakiwa tufahamishwe. Jambo la nne, watuluu shamsi min maghribiha, jua litachomoza magharibi na litazama mashariki. Na hili shirika linaitwa NASA, National Aeronautical and Space Administration la nchini Marekani, limeshaeleza haya kwamba muda utafika si mrefu, jua litachomoza magharibi na litazama mashariki. Kwa hivyo wanasayansi wameshathibitisha kauli za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tano, nuzula Isa ibn Maryam, atashuka Nabii Isa ibn Maryam. Na huyu Nabii Isa, Qur'ani sura ya 43 aya 61, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema wa innahu la ilmu lisaa, hakika yeye Nabii Isa ndiyo darasa la kiyama. Kwa hivyo kama unataka kukijua taratibu zote na yale yatakayotokea kipindi kiyama kinakaribia, soma ujio wa Nabii Isa. Allah ndivyo alivyotuelekeza. Jambo la sita, Ya'juj wa Ma'juj. Ya'juj wa Ma'juj ndiyo hasa kusudio la darasa la leo, tutawajadili kwa kirefu. Na jambo la saba na la nane na la tisa, wa thalathatu khusufin, matetemeko makubwa ya ardhi matatu. Tetemeko la kwanza litatokea mashariki, tetemeko la pili litatokea magharibi, na tetemeko la tatu litatokea Uarabuni. Na jambo la mwisho la 10, wa akhiru dhalika narun takhruju min al-Yaman tatrudu an-nasa ila mahsharihim, ni moto utakaoibuka katika nchi ya Yemen, ambao moto huo utawaswaga, utawakusanya watu mpaka eneo la mkusanyiko. Haya ndiyo mambo mazito 10 aliyoyataja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, lazima tufahamu jambo moja, kwamba haya maneno kayazungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miaka zaidi ya 1400 iliyopita. Kwa hivyo vile alivyoyazungumza sivyo kwamba ndivyo atakavyotokea kama alivyotaja. Kwa mfano akisema moto utaibuka nchini Yemen, usidhani kwamba kuna watu watakoka kuni moto uibuke. Unahitaji kufafanua ni moto wa aina gani. Dabatul ardhi, kuna mnyama atatokea katika ardhi. Unahitaji kufafanua, je, ni mnyama kama punda, ngamia ama ni kitu gani? Kwa sababu hizi ni mafumbo, ni elimu ya mafumbo, ni taawil ambayo inahitaji watu wenye elimu ya taawil kuweza kufafanua. Nitatoa mfano mmoja juu ya haya. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, aya inayopatikana katika surati Yusuf, Surati Yusuf sura ya 12 aya nambari 3 itatuongoza angalau kufahamu ni vipi tutaweza kuzifahamu hizi dalili kubwa 10. Yusuf alayhi salatu wassalam Aliona ndoto na akaenda kumhadisia baba yake ambaye alikuwa ni nabii. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, idh qala Yusuf li abi, kumbuka Yusuf aliposema kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban, hakika mimi nimeota katika ndoto, nimeona katika ndoto nyota 11, washamsa wal